Kingine ndugu zanguni ni kupatikana na mafuta bandia ya kupikia. Nafikiri ndugu zangu mnaweza mkaona mafuta eh? Ukipita barabarani utajiuliza, utasema haya ni mafuta au sio? Lakini naomba niwahakikisheni haya sio mafuta. Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 9 mchana huko maeneo ya Mwanjelwa Rungwe Music tulimkamata mtuhumiwa aitwaye Hosea Mbukigwe, huyu ana miaka 35, mkazi wa Ilolo Mbeya. Tukamkuta akiwa na mafuta ya kula bandia aliyoyatengeneza kwa kutumia juisi ya pineapple, yani ametumia juisi ya pineapple na mango na mafuta kiasi kidogo ya alizeti pamoja na maji ya kawaida. Na mafuta hayo ni lita 5, ndio haya tunayojiita mafuta. Na huwa anauza kwa shilingi 20,000 na tayari amekwishawauzia wateja watatu kwa siku tofauti tofauti. Kwa hiyo anatengeneza vile rangi yake ukiiona unaona haya ni mafuta, lakini kumbe ni juisi fulani kachanganya na mafuta kidogo. Barabarani wewe unapita na gari una haraka haraka, mafuta haya mafuta, unaweza ukachukua ukapeleka nyumbani, kumbe umepeleka kitu fake. Kwa hiyo wizi unaendelea. Tuwatahadharishe watu, usinunue mafuta kila kitu barabarani. Angalia mahali unakonunua kitu cha kutumia nyumbani. Uko njiani sio salama sana. Unaweza ukafika mahali ukaona ni kiwandani watakupa risiti, huyo sawa. Lakini kapanga barabarani anajifanya anajiajiri, hamna kitu.
Naitwa Hosea Mukigwe Swila, naishi Ilolo.
Naishi wapi Hosea? Ilolo hapa Mbeya.
Ndio.
Ehe.
Haya mafuta unachukua juice cola, ndio, ya mango na pineapple na mafuta kidogo kama ya 600 au ya 700 kutokana na kiwango chochote cha hela ulionayo.
Juice Cola.
Kwa hiyo unachanganya ile juisi katika lita 5 ile, kisha unaishekisheki, ukishaishekisheki ndipo unaweka hayo mafuta juu yake. Rangi ndo inakuja kama hivi, inakuja kama mafuta.
Suppose ukiwa unapita njiani na gari haraka haraka una shida ya mafuta ukakuta watu wamepanga namna hiyo, hutanunua?
Unanunua.
Unanunua kwamba umenunua mafuta tayari. Kwa hiyo unakuwa umepata faida. Hiyo unauza shilingi ngapi hiyo lita 5?
Hii unaweza kuuza 20,000 au hadi 15,000.
Na gharama ya kutengeneza inakuwa haizidi 2,000, si ndio?
Ndio.
Na umeanza lini pengine labda biashara hii?
Umeanza lini na pengine mpaka sasa umeshawauzia watu wangapi?
Ni juzi tu nime.